Kazi zinafanya kwa kukaa ndani ya watu. Mungu huziachilia zikae ndani yetu kwa kusudi la kutimizwa kile ambacho kimekusudiwa kikiwa ni mapenzi yake Mungu. Lakini kwa sababu ya kutokujua tunaziachilia zinaenda. Hata Yesu alipokuwa duniani ndio tunaiona, tunamwona Musa, tunamwona Eliya akiwa amekuja kusema naye. Na kwa jinsi hiyo walisema naye habari za kuteswa kwake, za mateso yake. Alisema naye habari ya mateso yake. Na habari hizo Yesu Kristo, kwa maana walikuja kumpasha habari, sio kwamba alikuwa ajui nini kitaendelea. Inawezekana hata yeye alikuwa ajui itakuwa vipi, lakini walimpasha habari ya kile ambacho kilitakiwa kufanyika kwake. Nini kilikuja? Tunamwona Eliya, tunamwona na Musa, waliokuwa wamebeba roho ya Mungu kipindi cha utendaji wao, wakamthibitisha Mungu katika utendaji, na sasa wanamthibitisha Mungu katika utendaji wa Kristo Yesu. Na hivyo ndivyo ambavyo inavyotakiwa kuwa katika maisha yetu sisi tuliookoka. Maisha yetu yanapaswa kuthibitishwa kimatendo. Mtu anasema hatuokoki mwili, tunaokoka roho, tunafanya nini? Tunathibitishwa katika mwili. Ndiyo, tunaokolewa katika roho, tunathibitishwa. Wokovu wetu tuliopokea katika roho unathibitishwa katika mwili. Unathibitishwaje katika mwili? Kupitia maisha yetu, utendaji wetu, yale ambayo Mungu alikusudia tuweze kuyafanya. Sasa anaachilia sasa utendaji wa roho mmoja wapo katika yale ambayo yanayotakiwa kufanyika ama kujulikana na mimi katika maisha yangu. Musa na Eliya walimtokea Yesu. Leo nikisema Musa amenitokea, Eliya amenitokea, nitaambua ni roho ya mizimu kwa kuto kuyaelewa maandiko. Nitasema ni roho, watu watasema ni roho ya mizimu, huyu anatokewa na wafu, maana Musa alishakufa. Musa alikufa, ile roho iliyokuwa inatenda kazi ndani yake inaishi bado. Kwa sababu kumbuka, Musa alitumwa akaambiwa, ninakutuma kwa Farao wewe kama Mungu, Kutoka sura ya 7. Unaenda kusimama kwa Farao na roho yangu. Kwa hiyo roho yangu ndiyo uweza wako wa kiutendaji. Wewe kama Musa huna uwezo wa kusimama mbele za Farao. Na ndiyo tunaona kwamba wakati Mungu alikuwa bado anasema na Musa katika Kutoka ile 3 mpaka 4, alikuwa anabishana naye kwa sababu alikuwa ni Musa. Kila Mungu akisema naye anaona jamani, haiwezekani. Mimi niende kwa Farao, haiwezekani. Lakini ndio maana tunatakiwa kukubali na kutii hiyo amri ya jeshi hiyo. Jeshini wakitakiwa kwenda kuua, hawatakiwi kuuliza kwa nini. Wanaenda, utauliza baadaye. Sasa maswali ambayo tunayo sisi yanatokana na kuto kukubali na kuto kutii. Ndio maana Isaya 1:19 anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Shida yetu tumeshindwa kula mema ya nchi. Yaani kuna mema mengi hapa tumewekewa, lakini tunashindwa kula.
kwa sababu ya kutokukubali na kutokutii. Maswali ni mengi na tunataka tujibiwe ndipo tuweze kuenda, na yeye anataka tufanye ndipo tukutane na majibu huko kwenye utendaji. Sasa hizi roho saba ambayo tunasema habari zake ni ule uweza wake unaokaa juu yake, unaokaa pamoja nasi, ambapo katika huu mimi nikikubali na nikaenda, mimi nikikubali nikaishi. Sasa tuzungumzie habari ya kuishi kama ninavyotakiwa kuishi. Mimi nikikubali na kuishi kama jinsi ambavyo nimetakiwa kuishi, ina maana nimekubali ndipo nikatii. Sasa Roho Mungu atakuja, atakaa kwangu, atafanya makao, ndipo atakapoyafungua macho yangu na ndipo atakapo ni expose mimi kwenye vile vitu ambavyo, kwenye yale mema ambayo Mungu amesema tutakula. Atani expose huko ili vinione, wema huo unione, na wema huo ukiniona ndipo utanifikia na kufanya kazi yake kwangu, kama ni uponyaji, kama ni kustawishwa, kama ni, hatuzungumzi kubarikiwa, kwa sababu kubarikiwa tushabarikiwa, lakini baraka hizo zinafunuliwa kwa kanuni za Mungu. Hazifunuliwi kwa sababu nimewekewa mikono. Ndio maana tangu watu walipoanza kuwekewa mikono, yani sina maana mbaya kuwekea mikono, tunawekea watu mikono, lakini nasema tangu watu walianza kukimbia huku na kule wakizitafuta hizo baraka, hawajaweza kuzikamata mpaka leo. Maana baraka hizo zinakuwa exposed, wewe ndio unakuwa exposed kwenye hizo, kwa sababu Efeso anasema sura ya kwanza mstari ule wa 3, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Sasa kumbe baraka zinakaa rohoni. Alitubariki kwa baraka zote za rohoni. Sasa zinakuwaje manifested? Zinadhihirishwaje katika ulimwengu wa damu na nyama? Roho yake Mungu itani expose mimi katika mwili huu, nitafunuliwa katika roho, nikutane na baraka zangu katika ulimwengu wa roho. Alafu baraka zangu katika ulimwengu wa roho zitafanya kazi ndani yangu na kustawisha ulimwengu wangu wa mwili. Maisha yangu ya mwilini yatastawi. Sasa leo watu tunakimbia hapa na pale, hiki na kile. Hatuwezi kupokea yale yatokayo kwa Mungu ambaye ni kwa ajili yetu mpaka tutakapoelewa utendaji wa roho zile saba. Amesema katika Ufunuo sura ya kwanza kabisa, anasema Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Huyo ni Yohana. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo. Haya mambo Yohana alichukuliwa akaonyesha ni ya rohoni. Alafu wao sisi tuliookoka hivi vitu vyetu vimekaa rohoni, tunataka kuvipokea katika mwili. Havitakuwa, hatuwezi kuvipokea katika mwili kwa sababu tunavipokea katika roho, vinakuwa manifested, zinadhihirishwa katika mwili. Sio kama tunapokea katika mwili. Hatupokei baraka katika mwili. Hatupokei baraka katika mwili. Baraka tulishazipokea katika roho. Unapokuwa umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulimwengu wako wa roho unafunguliwa. Kwa hiyo kila kitu chako ambacho kilikuwa kimefungwa kinafunguliwa. Shida inakuja how inakuwa manifested katika ulimwengu wa damu na nyama. Uponyaji wangu unakuwaje manifested katika ulimwengu wa damu na nyama? Kunitoke kwenye kile kifungo nilichokuwa nimefungiwa, nitoke kwenye yale magonjwa ambayo shetani alikuwa ameniwekea, nitoke katika hiki na kile na kile na kile. Sasa mimi lazima niingie katika ule ulimwengu wa roho. Ndio maana inasema imani ni bayana ya mambo yale yanayotarajiwa, Yasiyoonekana. Kwa nini hayaonekani? Hayaonekani katika ulimwengu wa damu na nyama. Sio kwamba hayapo, yapo, lakini katika ulimwengu wa damu na nyama ndio hayajaonekana bado. Sasa ni mimi ndio nitayafanya yaonekane katika ulimwengu wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema ameshuhudia habari za Mungu, neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, kwamba amepewa neno la Mungu linalomshuhudia Kristo Yesu. Sasa hiyo Kristo Yesu alishaenda, sasa anapewa ufunuo. Ndio maana inaitwa ufunuo wa Yohana. Ufunuo huo ulikuwa umekaa wapi? Sirini, katika ulimwengu wa roho. Sasa Yohana anafunuliwa hayo ili aweze kuyaeleza na kushuhudia sasa kile alichokuja kufanya Yesu, nini makusudi yake katika yale alikuja kufanya, matokeo ni nini, faida ni nini ya kumpokea Yesu, madhara ni nini, hasara ni nini ya kutokumpokea na madhara ya kutokumpokea. Huo ndio ufunuo. Ndio kitabu cha Ufunuo unaona kinaelezea. Anasema heri asomaye na wao, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu. Ni muhimu sana. Hapa ndio pamebeba siri ya ufunuo wa Kristo Yesu na neno lake Mungu kwetu. Limefichwa huku na halifunuliwi ila katika Roho Mtakatifu, kwa sababu ufunuo huu unakaa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana utasoma kitabu cha Ufunuo huwezi kukielewa. Uelewe kwamba kinasema habari ya mambo yaliyopita, utakuta yako humo ndani. Habari ya mambo ya sasa utayakuta humo ndani. Habari ya mambo yajayo utayakuta humo ndani. Anasema, ndio maana anasema kwamba alipewa na ushuhuda wa Yesu Kristo, kwa maana yake ina mambo ya yaliyopita, ina mambo ya mwanzo, yani neno la Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Yohana 1:1 anasema, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Yohana alifunuliwa, Mungu alijifunua kwa Yohana. Yohana akamuona na akapewa udhihirisho ule wa uweza wake Mungu, lakini katika mafumbo. Ndio maana bado inabaki ni ufunuo. Sasa ufunuo huu unatakiwa kuwa manifested katika ulimwengu wa damu na nyama kwenye maisha yetu sisi tunaoishi. Akasema, heri asomaye na wasikiayo na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika, kama jinsi Isaya, kama jinsi Mika, yani wale manabii waliopita wa Agano la Kale walivyotabiri habari za Agano Jipya, ujio wa Kristo, mateso ya Kristo na sijui nini, hukumu ya Samaria na Yerusalemu itakavyokuwa na nini. Wote walitabiri habari zetu. Habari zetu zilitabiriwa kule, yani habari za Agano Jipya zilitabiriwa na wale. Na ndivyo ambavyo Yohana alipewa unabii wa kutabiri habari zijazo. Jamani, tunaishi hapa duniani, lakini kuna system ambayo inatuendesha na lazima tuelewe hilo. Hii kutokukubali na kutokuelewa kama kuna system inatuendesha imepelekea kanisa kuishi nyikani na kuishi katika mfumo usioeleweka, lakini kuna mfumo sahihi wa maisha ya wokovu na haupatikani mahali kwengine kokote isipokuwa kwenye mfumo wa kanuni zake yeye Mungu na ufunuo wake kama alivyotoa katika unabii wake alipowapa watumishi wake. Anasema huu na kuyashika yaliyoandikwa humu, kwa maana wakati ukaribu. Wakati ukaribu, wakati wa mambo yajayo karibu, na wakati wa sasa ukaribu. Sema Yohana mstari wa 4, Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia. Makanisa yale yalikuwepo katika uhalisia, lakini yalibeba tabia, yalibeba mambo ambayo yalibeba sura ya kanisa la leo. Israeli walibeba sura ya kanisa la leo. Makanisa ya Asia kipindi kile cha mitume, kwa sababu Wale makabila 12 ni malango yetu, mamlaka yetu, mwanzo wetu, na mitume ni msingi wetu. Sasa kuna roho ambazo zimekuwa zikitenda kazi kwa kanisa la kwanza ambalo ni Israeli, taifa la Mungu, na kwa kanisa la pili ambalo lilikuwepo wakati wa mitume, ambaye ndio akawa anasema makanisa mangapi hayo? 7. Anasema neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuweko na atakayekuja, na zitokazo kwa roho 7. Tulikuwa tunasema habari ya roho 7, zitokazo kwa roho 7 walioko. Sasa unaona maana yake, walioko ni uhai huo, ni roho zikaazo ndani ya watu kwa ajili ya utendaji, sio kwamba ni kitu, ni uhai. Walioko mbele ya kiti chake cha enzi. Wanakuwa wakifanya nini mbele ya kiti cha enzi? Wakisubiri assignment, wakisubiri maagizo. Roho hii inasubiri maagizo, inaambiwa nenda kakae kwa Helena, ana kusudi hili ambalo wewe ndio utakaye litimiza kusudi hilo kupitia yeye. Sasa ili yule roho sasa, ndio niseme sasa, ili yule roho sasa aweze kutimiza hilo alilotakiwa kufanya kupitia mimi, ananihitaji mimi nikubali. Ndio maana tunaambua kubali na kutii. Lakini anakuja, anaachiliwa, anakuja kwangu mimi na hoji maswali. Unaona kitu hicho? Ndio kitu ambacho Musa alifanya na kitu ambacho sisi tunafanya leo. Maswali mengi yasiyokuwa na PO box wakati hatuelewi. Wewe unasema nitaendaje, nitafanyaje, nitalala wapi, nitakula wapi, nitafanya nini, itakuwaje we? Na si ukubali utii uone. Ukiingia katika ulimwengu wa roho ndio utaelewa kwamba viko vinavyo, yani kuna package inayoshushwa kwako. Maanake yule roho akishuka hashuki peke yake, anashuka na package ya zana ambazo ni za kukamilisha kazi. Hakuna contractor anayepewa kujenga barabara alafu akakosa yale makatapila,